Sikiliza, nimekuambia hivi, mtihani unaoingia unaingia na nani? Unajua mnapeperushwa mawazo kweli, ndio maana hamuelewi. Mtihani unapoingia darasani kwenye pepa, sema pepa, unaingia umekaa na nani kwenye huo mtihani? Maana kama umekaa na Mungu lazima utafaulu huo mtihani. Sema amina. Lakini kama umekaa na mchungaji wako na askofu wako na mtume wako na mafuta yako, huo mtihani hutafanikiwa. Wengine si wanaingia mtihani kwenye na mafuta. Haya mafuta yatanilinda, hii maji itanilinda. Tunalindwa na nguvu za Mungu, hatulindwi na mafuta, hatulindwi na chumvi, tunalindwa na nguvu ya Mungu. Acha ubwege. Hakuna mafuta yanayoleta ulinzi, ni utapeli tu. Watu walioshindwa katika mambo ya kiimani wakadakia mambo ya kuonekana. Maana watu wanacheza na milango mitano ya fahamu. Msifikiri wale wahubiri wa uongo nao ni wajanja. Muulize yule Mkongo, yule anayejiita kiboko cha hoja, amepiga hela kweli, mpaka sasa hivi anapiga hela, kwa sababu kuna mambumbumbu wengi ambao hawataki kuingia kwenye mitihani, wanataka waingie kwenye mitihani na mafuta. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake na kuandaa. Hakuna mwanafunzi anayepewa mtihani bila ya kuandaliwa. Mwalimu akija anakuambia someni sana mahali fulani, someni sana mahali fulani, anakuandaa. Wewe fanya dharau tu, hapo ndipo mtihani utakapotoka. Hakwambii kwamba nitayatoa hapa, anakuambia nendeni msome mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Wewe sema tu nasoma mahali pale, nitakapoona ndio pananisaidia, mtihani umekushinda. Sasa kuna maagizo ya Mungu yaliyoko kwenye Biblia. Hayo ndiyo maagizo ambayo ukitembea nayo ni lazima utashinda kwenye mitihani unayoingia. Maeneo yako hapo. Sema amina. Biblia inasema kuna